Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia, karibu sana tuangazie nini ambacho kimeweza kujiri, nini ambacho kimemake headline na kuwa gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Leo nitakusogezea story ambako aliyempiga picha bana Harmonize akiwa mtupu chumbani amelala. Lengo likiwa ni kujipatia umaarufu, amehojiwa na polisi. Kama bado hujasubscribe, karibu sana, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako Biomedia toka tumeposti. Jina langu ni Official Rose D. Endelea kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza. Huyu ni mwanadada ambaye alifahamika kwa jina la Rose, ambaye hivi karibuni aliposti picha akiwa chumbani na msanii Harmonize, na picha hiyo ilimuonyesha star huyo akiwa amelala na hatimaye ametoka hadharani na kuomba radhi kwa kitendo hicho ambacho alikifanya cha kumpiga picha bila ridhaa yake Harmonize akiwa amelala. Na Rose ameeleza kwamba pia aliitwa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tukio ambalo amelifanya. So nipite na ujumbe wake ambao aliuandika kupitia Instagram yake, alisema: ndugu wa Tanzania, kwa majina mimi naitwa Rose Mwanga, akaweka na jina lake ambalo anatumia hapo. Anasema nakiri kuitwa kituo cha polisi kwa mahojiano kufuatia kosa nililolifanya la kumpiga picha Harmonize picha za mnato bila ridhaa yake, tena akiwa amelala na kuzisambaza mitandaoni. Nimekiri makosa hayo mbele ya polisi na nimeomba radhi. Pia nipo mbele yenu kumuomba radhi muhusika kwa kumpiga picha hizo. Hakika kitendo hicho ni cha udhalilishaji na nimetambua kwamba nimekosa kisheria. Pia si kitendo cha kibinadamu. Samahanini sana, lakini pia samahani sana my brother. Huyu ni bibie Rose Mwanga ambaye amejitokeza hadharani kunako mitandao ya kijamii akiomba radhi wa Tanzania, lakini pia akimwomba radhi muhusika ambaye ni Harmonize. Huyo alipigwa picha mnato akiwa faragha chumbani. Lengo la Rose ilikuwa ni kutrend na kuendelea kuzungumziwa. Sasa jeshi la polisi Tanzania limeweza kumuita kwa ajili ya mahojiano, ameweza kukiri. Msamaha umeupokea ama unazungumziaje swala la mabinti ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya aina hii moja kwa moja wakitaka kujulikana, wakitaka kutrend? Wewe unalizungumziaje? Andika maoni yako tuweze kupitia next video kwa uzuri kabisa.